Mtazamaji, sherehe za miaka 57 ya Jamhuri mwaka huu zilikuwa tofauti sana ikilinganishwa na maadhimisho ya miaka ya awali.
Na licha ya uwanja huo kuwa na uwezo wa kubeba watu 21,000 kuketi na wageni 5,000 pekee walioruhusiwa uwanjani, huku taratibu za kudhibiti COVID-19 zikifuatwa.
Lakini licha ya hayo, sherehe hizo zilinoga kwa tamasha za kijeshi na matumbuizo kabambe, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Maadhimisho ya 57 ya siku kuu ya Jamhuri. Kinyume na kawaida, ni wageni waalikwa wapatao 5,000 walioruhusiwa uwanjani pekee. Yeyote aliyefika hapa alihitajika kuonyesha kadi maalum ya mwaliko rasmi.
Hiyo kadi tulikuwa tunapewa na our chief area wa area yako, ndiye alikuwa anapeana hiyo kadi. Kama unaenda kuhudhuria, unaandika jina yako kwa kadi.
Baadhi ya taratibu zilizofuatwa ni umbali wa mita 1.5, maski kwa yeyote aliyeingia ndani ya uwanja. Maafisa wa afya vilevile walijiweka sawa katika kila pembe kuhakikisha wamechukua vipima vya joto, mitungi ya maji, sabuni na vyeuzi viliwekwa katika sehemu tofauti. Muhimu zaidi ni usalama ambao ulikuwa umeimarishwa vilivyo kwenye anga za uwanja huu hadi ardhini. Maafisa kutoka vitengo mbalimbali walishika doria kuhakikisha kila kitu kishwari. Licha ya idadi ya watu kupunguzwa, sherehe za Jamhuri hazikukosa kunoga. Utumbuizaji wa kila aina ukiwemo nyimbo za kitamaduni na kidini, michezo ya kuigiza, maonyesho ya ndege za kijeshi pamoja na gwaride maalum ya vikosi vyote vya usalama vilishuhudiwa. Kilele cha shamrashamra za Jamhuri kikiwa tuzo za kitaifa kwa Wakenya ambao wamechangia kwa njia moja au nyingine.
Dr. Ombajo Lois is a member of the COVID-19 Task Force. She has provided exemplary case management in the country through development.
Wahudumu wa afya akiwemo mkuu wa kitengo cha maambukizi katika hospitali ya KNH Daktari Lois Ombajo pamoja na maafisa wa usalama ambao walijitolea kwa njia moja au nyingine kulinda maisha, pia wakitambuliwa kwa mchango wao. Maadhimisho ya Jamhuri mwaka huu ni tofauti na zilizopita, huku shamrashamra za kawaida zikipunguzwa kutokana na janga la COVID-19. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.